Rais wa Marekani Donald John Trump mwenye umri wa miaka 79 amefanyiwa uchunguzi wa kiafya baada ya kuonyesha uvimbe mdogo kwenye miguu yake, na madaktari wake wamethibitisha kuwa anasumbuliwa na tatizo la mishipa ya damu ijulikanalo kwa kitaalamu kama chronic venous insufficiency, yaani kushindwa kwa mishipa ya damu kurudisha damu vizuri kuelekea kwenye moyo. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa Ikulu Karoline Leavitt aliyesoma barua rasmi kutoka kwa daktari wa rais Captain Sean Barbabella. Kwa mujibu wa Daktari Barbabella, Trump alifanyia vipimo vya kina vikiwemo vipimo vya Doppler ya mishipa ya miguu ambavyo vilibaini hali hiyo isiyo ya hatari lakini kawaida kwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 70. Pia madaktari walihakikisha kuwa hakuna dalili ya deep vein thrombosis, ugonjwa wa kuganda kwa damu kwenye mishipa mikubwa, wala ugonjwa moyo, figo au ugonjwa mwingine wa mwilini. Vipimo vyote vya damu vilikuwa vya kawaida na pia alifanyiwa kipimo cha moyo ambacho hakikuonyesha dalili yoyote ya kushindwa kwa moyo kufanya kazi. Tatizo la chronic venous insufficiency linatokea pale ambapo valves za ndani ya mishipa ya damu zinaposhindwa kufunga vizuri, hali inayosababisha damu kurudi nyuma badala ya kupanda juu kwenda moyoni. Hali hii husababisha damu kukusanyika kwenye miguu na hupelekea miguu kuvimba, kuuma, kutokea kwenye mishipa ya damu iliyojaa au hata mabadiliko ya ngozi. Takriban watu 150,000 hugundulika kuwa na hali hii kila mwaka, na uwezekano wa kupata huongezeka kwa kadri mtu anavyozeeka. Uzito mkubwa, kukaa au kusimama kwa muda mrefu na kutofanya mazoezi ni sababu zinazoambatana na hali hiyo. Daktari bingwa wa dharura kutoka chuo kikuu cha Harvard, Dr. Jeremy Fausti, alisema kuwa hali hiyo si ya kutisha na ni ya kawaida kwa mtu mwenye umri kama Trump, hasa kwa kuwa yeye pia amekuwa kwenye kundi la watu wenye uzito mkubwa au unene kupindukia. Alisema kuwa kwa kawaida dalili kama hizi huwa zinahitaji kufanyia uchunguzi wa kina ili kuhakikisha hakuna ugonjwa mwingine unaoambatana nazo, jambo ambalo limefanyika. Na daktari bingwa moyo Dr. Bernard Ashby alieleza kuwa ingawa tatizo hilo linaweza kuitwa hali isiyo ya hatari, bado kuna umuhimu wa kuelewa chanzo chake hasa. Alisema kuwa hali hiyo inaweza kuwa ishara ya shinikizo kubwa ndani ya moyo au mapafu, na kwamba ni sahihi kwa madaktari wake kufanya vipimo vya ziada kuhakikisha hakuna dalili nyingine iliyojificha. Alieleza kwamba madaktari wake walihakikisha wamelichunguza jambo hilo kwa upana. Daktari mwingine Dr. Chris Panel aliongeza kuwa hali hii huathiri sana watu wakubwa wa umri, wenye uzito mkubwa, wasiopata mazoezi ya kimwili mara kwa mara au wanaokaa ama kusimama kwa muda mrefu. Alisema kuwa ingawa hali hii haishambulii maisha moja kwa moja, inaweza kuwa na athari kubwa kwa maisha ya kila siku na uwezo wa mtu kutembea au kusimama kwa muda mrefu. Msemaji wa Ikulu alisisitiza kuwa licha ya dalili hizo, Rais Trump hana maumivu yoyote na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Pia alieleza kuhusu michubuko iliyoonekana nyuma ya mikono ya rais kuwa ilisababishwa na kusalimiana kwa mikono mara kwa mara pamoja na matumizi ya dawa ya aspirin ambayo rais hutumia kama sehemu ya mpango wa kinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Daktari wake alieleza kuwa hiyo ni hali ya kawaida ya majeraha madogo ya tishu laini na si ya kuogopesha. Barua ya daktari ilitimisha kwa kusema kwamba Rais Trump bado yuko kwenye hali bora kabisa ya kiafya. Kwa kuzingatia umri wake wa sasa, Trump anatarajiwa kuwa rais mzee zaidi katika historia ya Marekani kwa kuwa atakuwa amevuka umri wa miaka 80 akiwa bado madarakani. Hili linazua maswali ya mara kwa mara kuhusu hali yake ya afya yake, lakini taarifa hii inaonyesha kuwa madaktari wake wamechukua tahadhari zote zinazostahili kuhakikisha anabaki salama na afya.
I know that many in the media have been speculating about bruising on the president's hand and also swelling in the president's legs. So in the effort of transparency, the president wanted me to share a note from his physician with all of you today. In recent weeks, President Trump noted mild swelling in his lower legs. In keeping with routine medical care and out of an abundance of caution, this concern was thoroughly evaluated by the White House Medical Unit. The president underwent a comprehensive examination, including diagnostic vascular studies. Bilateral lower extremity venous Doppler ultrasounds were performed, And revealed chronic venous insufficiency, a benign and common condition, particularly in individuals over the age of 70. Importantly, there was no evidence of deep vein thrombosis or arterial disease. An echocardiogram was also performed and confirmed normal cardiac structure and function. No signs of heart failure, renal impairment, or systemic illness were identified. Additionally, recent photos of the president have shown minor bruising on the back of his hand. This is consistent with minor soft tissue irritation from frequent handshaking and the use of aspirin, which is taken as part of a standard cardiovascular prevention regimen. This is a well-known and benign side effect of aspirin therapy. And the president remains in excellent health, which I think all of you witness on a daily basis.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.